E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao vimechukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa kiburudani. Bwana, tuko kwenye majonzi makubwa sana, wakati ambao of course tunapitia changamoto ya ndugu zetu ambao wapo kipande cha Kariakoo pale ambao wameweza kupatwa na janga la kuweza kuanguka kwa ghorofa ambalo of course ilikuwa inatumika kwenye masuala ya kibiashara. So hili ni swala la kitaifa na ndio maana serikali bwana imeweza kuonesha ushirikiano kwa asilimia kubwa sana dhidi ya kusupport hili swala ambalo limewakuta ndugu zetu. Na of course kwa jana ilikuwa ni siku ambayo of course watu ambao walitolewa ambao waliweza kufariki kwenye tukio lile, miili yao ilikuwa inaagwa, lakini kuendelea pia na process za kuendelea kuwaokoa wengine ambao wamesalia kule ndani. So kiupande wa burudani, masuperstar na macelebrity wengi wameweza kureact katika namna tofauti kuweza kuhakikisha kwamba wana support hichi kitu ambacho kimeweza kutokea, na kwa sababu kinawagusa jamii direct, kwa sababu wao pia ni watu ambao of course wanaihudumia jamii kwa kuweza kuiburudisha na vitu kama hivyo, basi wamekuwa wakionekana wana raise up hoja mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba wana support kwa namna tofauti kuhusiana na hili swala. So moja kati ya celebrity ambaye ameweza kuibuka na kuweza kuonesha hisia zake jinsi gani ambavyo ameweza kuumizwa na kitendo hichi, basi ni Zuhura Othman, na almaarufu jina lake anakwenda kwa jina la Zuchu, ambaye of course kwenye industry ya music tumekuwa tukiona ubabe wake kila siku anaufanya, lakini pia namna ambavyo amekuwa akipindua tasnia hii na kuipeleka vile ambavyo anakuwa anaitaka, na imekuwa ikimuongezea kitu kikubwa sana na kufanya pia muziki wake uzidi kukua kwa kasi na kufika katika level za hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So kuna big issue hii ambayo imekuja kutokea na of course imeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu wengi sana kutokana na ujumbe ambao ameweza kushare katika kipande cha Instagram pale, especially Insta story, kwa kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wameweza kuumizwa sana na kitendo hichi ambacho kimeweza kutokea, dhahiri shaili kikiweza kugusa hisia zake kwa asilimia kubwa sana na kikiweza kumfanya pia ajikute yupo kwenye mazingira magumu zaidi ya kuweza kufeel vile ambavyo amekuwa akifeel wengine ambao wapo kwenye matatizo, kwa sababu ameweza kushare baadhi ya posti ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijirekodi wakiwepo chini ya underground kule wakiwa wamefikia na kuweza kuzishare katika mitandao ya kijamii kwenye magrupu mbalimbali, ili watu wengine waendelee kujua kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wako chini ya ule mjengo ambao of course wameweza kufunikwa, ili serikali izidi kuongeza nguvu na jitihada. So kwa superstar Zuchu ameweza kushare video hiyo katika kipande cha Instagram, especially Insta story pale, kwa kuweza kuendelea ku emphasize kwamba nguvu zidi kuongezwa kwa ajili ya uokoaji uzidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kadri ambavyo wanazidi kuchelewa kuokolewa ndivyo ambavyo pia hata pumzi inakuwa ni ndogo sana kwa huko chini, yani rate ya kuwa na kupata oxygen inakuwa ni ndogo. So at the end of the day bwana, wanajikuta wako katika mazingira magumu zaidi na kuweza kukumbwa pia na tatizo sometimes la kuweza kufikiwa na kifo na vitu kama hivyo. So ili kuweza kuokoa maisha ya watu wengi inabidi nguvu pia iweze kuongezwa. Ndio maana tumeweza kuona wanajeshi wakiweza kuchukua nafasi hiyo kuweza kushuka mpaka chini kwenda kufanya uokozi na vitu kama hivyo, lakini hii ni kutokana na juhudi pia za macelebrity mbalimbali kuweza kureact, kuweza kuzungumza kwa sauti zaidi, kuweza kupaza sauti zao, kuweza kuhakikisha mchongo huu basi unaofikia watu wengi sana sana sana. So kwa upande wa Zuchu ameweza kutumia nguvu yake hiyo ya kuwa celebrity na kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo swala hili kwa upande wake limeweza kumuumiza sana na kuweza kumfanya bwana aweze kuumia katika rate ile ya hali ya juu sana, kiasi kwamba kuchukua maamuzi ya kuweza kuhakikisha kwamba na yeye anapaza sauti kwa upande wake kulingana na nguvu ambayo yuko nayo katika jamii ya kuweza kuonekana kwamba ni celebrity ambaye anaburudisha na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload wa new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.